Mambo vipi jamani, karibuni sana kwenye video siku ya leo. Na siku ya leo hii video imekuwa inspired na mmoja wa followers wangu. Nilikuwa nimepakia video jinsi ambavyo unaweza kuchambua nywele yako kwa kutumia jeli ya flaxseed. Alafu akakomenta akasema, je, umejaribu kutumia jeli ya bamia? Akasema hiyo inafanya vizuri pia. Kwa hivyo siku ya leo nikaamua, aha, wacha mimi mwenyewe nikaenda kutafuta mabamia, nikuje nikaweze kujaribu kupaka nione kama itakuwa nzuri. Kwa hivyo nimekatakata bamia namna hiyo katika vipande vidogo namna hiyo, kila mtu anafahamu bamia inavyokaa. Kwa hivyo mimi hapa sijui kwa sababu sijai kutumia jeli ya bamia kuweza kuchambua nywele yangu. Kwa hivyo baada tu ya yule follow moja kwa kuniambia ndo najaribu siku ya leo. Kwa hivyo nahakikisha kwamba umeosha hizo bamia zako vizuri. Baada ya kufanya hivyo, tunamimina maji namna hiyo. Na tofauti ni kwamba hapa ili kupata jeli, hizi bamia zinaweza kaa baada ya saa chache maji yatakuwa ni kama yanafanyaje, yanateleza. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa jeli. Kwa hivyo mimi niliacha kwa siku moja kwa sababu nilikuwa busy. Niliacha ikakaa hivyo kwa siku moja na nilieka kwenye friji. Na hii ni siku inayofuata. Unaona sasa vile inavyokaa, inateleza. Na yale maji yale ndo sasa jeli yenyewe naenda kutumia, alafu nione. Sijui kama wewe umewahi tumia hii jeli ya bamia kuchambua nywele yako, kwa sababu pia nilienda nikafanya utafiti wangu nikaona kwamba watu wamekuwa wakitumia. Kwa hivyo pia mimi kasema mimi ni nani, mimi najaribu kila kitu, unaona inavyokaa. Kwa hivyo tunaenda kutumia hii kuweza kuchambua nywele, na huwa naambia kwamba kuchambua nywele ni muhimu sana, kwa sababu ukichambua nywele yako inasaidia sana kuzuia nywele yako kuweza kukatika, na inarahisisha mchakato wa kuosha nywele yako, wa kushampoo na kucondition nywele yako. Kwa hivyo tayari ipo namna hiyo, na tunaenda sasa kuanza kuipaka kwenye nywele. Jamani, nywele yangu ni kavu sana, unaona inavyokaa? Unakaa vibaya jamani. Hapa nilikuwa ni nywele yangu ni kavu sana, na nakwambia imejisokota huko ndani, imeshikana nakwambia. Kwa hivyo nywele yake iko hivyo, alafu unaenda kuosha hivyo na shampoo, nakwambia nywele yako itakatika vibaya. Kwa hivyo lazima ukaweze kufanyaje, kuichambua. Kwa hivyo hapa mimi nimegawa katika, unaona mafungu mangapi? Mawili mbele, moja nyuma. Hivyo naanza na fungu moja, nachambua, ninapaka jeli. Unaona sasa, nilikuwa nafanyia hapo kwenye ile sink, alafu sasa sikuwa najua kwamba jua kutoka nje lina reflect kwenye kioo, ndo maana inakaa hivyo. Jamani, nywele yangu inakaa namna hiyo baada ya kupaka bamia. Hapa sijaiosha. Hapa ndo naenda kushampoo nywele yangu na kudeep condition. Na ni nzuri. Naweza sema kwamba ni nzuri. Asanteni sana mkaweze kunifuata na kunifollow na kusubscribe kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Asanteni sana. I see you in my next one. Bye bye.